Nataka niwahakikishieni TANESCO, hamtalala, hamtalala usingizi mpaka wananchi wamepata umeme. Kama hamtafikiri, tutawasaidia kufikiri, na kama tutawasaidia kufikiri, sisi tutatumia kila aina ya nguvu ya kulinda uhalali wetu kwa wananchi kwa kuwapelekea umeme. Ni kweli yako matatizo, ni kweli. Ni kweli yako matatizo yako nje ya uwezo wenu, ni kweli. Lakini yako matatizo yako ndani ya uwezo wenu. TANESCO nimewaambia jana na narudia kuambia, kaa tu mkurugenzi. Kama kweli 65% ya umeme wa nchi hii ni wa gesi, na gesi haitoki mahali kwingine, inatoka Mtwara na Lindi. Kwenye kituo chetu cha gesi hapa kuna mashine imeharibika miaka miwili haijatengenezwa. Ukiwauliza TANESCO wanakuambia taratibu za manunuzi. Lakini pili, TANESCO mmechukua mamlaka yote mikoani, mmejirundikia makao makuu, hamna mnachofanya. Unit ya manunuzi pale TANESCO, mjiangalie sana. Na kuja huko hatuwezi kwani wananchi wanalia umeme, sisi eti tumejificha kwenye neno linaitwa taratibu za manunuzi. Good 2 years. Mkurugenzi, ninafurahi kwamba uko hapa. Nataka tufanye juu chini ili jambo la umeme hata kabla ya Mwalimu Nyerere kuingia. Maana sasa hivi issue tunasubiri bwawa la Mwalimu Nyerere. Mimi nataka hapa tumalizane na hawa watu mapema. Na sasa kwa sababu hiyo tutaiangalia upya management ya TANESCO. Tutafute watu ambao wanajua ukubwa wa tatizo, watu ambao inawauma. Ni kweli wanafanya kazi nzuri sana, lakini wale wachache wanaowarudisha nyuma, jiangalieni kabla sijaja mimi. Jipitieni, pitisheni macho, muangaliane namna mnavyoishi. Nilichokiona Mtwara inawezekana ni sampuli tu ya hali halisi ya nchi nzima. Natamani TANESCO iwe kimbilio la watu.